Mimi ni Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Niko na festival manager wa Sauti za Busara. Inakuwaje?
Yeah, fresh kaka, mambo poa poa kabisa.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jane.
Jani.
Yeah.
Bwana, labda kwa ambaye hafahamu kabisa kuhusiana na tamasha la Sauti za Busara. Hebu brief kwa ufupi, tamasha la Sauti za Busara ni nini? Linawakutanisha wakina nani? Linaunganisha nini na nini na vitu vingine kama hivyo?
Yeah, kwa tamasha la Sauti za Busara ni tamasha la kimataifa ambalo linafanyika kila mwezi Februari pale Zanzibar. Kwa hiyo kwa mwaka huu tamasha litaanza kuanzia tarehe 13 mpaka 16 2020. Yeah. Kwa hiyo na tamasha hili linakutanisha vikundi kutoka sehemu mbalimbali Afrika na kwingineko na wale diaspora haya ambao tunajumuika nao Zanzibar kwa ajili ya kusherehekea muziki wetu wa Kiafrika. Yeah.
Mara nyingi tamasha la Sauti za Busara zimekuwa likifanyika sana Zanzibar. Hivi ni kwa nini inafanyika Zanzibar? Kwa nini sio Dar es Salaam, sehemu ambapo tusema labda ni mji ambao unaweza kukutanisha watu wengi, center na vitu vingine kama hivyo? Kwa nini imekuwa mara nyingi tamasha hili la Sauti za Busara linafanyika Zanzibar? Kwa nini sio kwenye mikoa mingine likazunguka kwa Tanzania nzima?
Unajua ili tamasha linaandaliwa na NGO ambayo inaitwa Busara Promotions, ambayo ile registration yake imefanywa kule Zanzibar. Kwa hiyo kule ndo ni makao makuu ya tamasha hili. Kwa hiyo ndio maana lile tamasha kawaida linakuwa linafanyika Zanzibar. Yeah, kwa hiyo kwa sababu kila kitu chake kimefanywa kule. Tunapenda kufanya sehemu nyingine tofauti, lakini kwa sasa kulingana na masuala ya uandaaji na kila kitu, kwa sababu kuandaa tamasha nadhani wewe mwenyewe unajua sio kazi ndogo. Sasa na kuhama tu location kutoka sehemu moja ama nyingine, kuna vitu vingi ambavyo kwanza kuanza kuvifikiria. Kwa hiyo kwa Zanzibar tayari tumeshazoea, ni mwaka wa 17 sasa utakuwa. Kwa kuna vingi ambavyo tunajua tupite wapi, yani tunakabiliana navyo katika mazingira ambayo sisi tunayajua. Lakini nikija Dar es Salaam najua kutakuwa na watu wengi, mambo mengi, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuvifanye katika mazingira ambayo tunaweza kuvifanya katika urahisi zaidi. Yeah.
Umesema huu ni mwaka wa 17 sasa tangu kuanzishwa kwa tamasha hili la Sauti za Busara. Kuna utofauti gani kwa mwaka huu tofauti na miaka mingine iliyopita?
Unajua kila mwaka sisi tunachokifanya kwamba kwa nani? Kuboresha. Kwa wakati tunafanya tamasha kuna kitu tunaita audience survey, kana watu kuna form zile za maoni ambazo kawaida tunakuwa tunazitoa kwamba lengo ni kwamba watu kupata kusikia wa nini wanatushauri, kwa sababu bado tunaendelea kusoma. Miaka 17 teknolojia inakuwa, watu wanabadilika, muziki unabadilika, kuna vitu vingi. Kwa hiyo nikisema Busara itakuwa inajua kila kitu utakuwa ni uongo. Sisi bado tunaendelea kusoma. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunatoa zile form za maoni kwamba watu wapate kutufundisha wapo nini wanahisi sisi tunahitajika kufanya ili tuende kuboresha. Kwa hiyo na katika maboresho hayo hatuwezi tukaboresha vitu 100 kwa wakati mmoja, no, tutakwenda vile kulingana na mazingira ambayo yataturuhusu, kwa sababu tamasha linaendelea kutegemea udhamini. Sasa na vitu vingine vingi vinakuwa vinategemea sana udhamini. Kwa hatuwezi kujicommit kwenda kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja na wakati udhamini wenyewe bado haueleweki. Kwa hiyo tunachokifanya for example kwa mwaka huu sisi tuna nani? Tumeangalia tasnia yetu ina changamoto gani hasa kwa wasanii wetu. Kwa hiyo tumeona kwamba wasanii wetu wanahitajika kufanya kupatiwa workshop hizi training mbalimbali kwa ajili ya kuboresha kazi zao. Kwa hiyo tulichokifanya kwamba wasanii tunawaandalia workshop ambayo itafanyika tarehe 14 pale pale Zanzibar. Lengo ni kwamba nini? Wasanii kuna wanaojimanage wao wenyewe. Kujimanage mwenyewe sio kazi ndogo, unajua. Kuna wasanii hao wenyewe unawajua ambao wana watu, yani akisimama yeye pale mbele, kuna nyuma ambao wanafanya naye kazi, wanaweza sometimes wanaweza kufika watu 20, 25, lakini mwingine hayo yote anataka abebe yeye mwenyewe. Ni ngumu, lakini nayo inakwendana na kipato. Kwa hiyo tunachokifanya kwamba wale wasanii sisi kuangalia level ambayo itakuwa katika kiasi fulani itakwenda vizuri. Kwa hiyo kutengeneza labda press kit, kunegotiate masuala ya mikataba, au kufanya mambo tofauti tofauti, masuala ya social media, kuna vitu vingi. Kwa hivyo vyote tumewaandalia hiyo workshop, at least msanii ambaye anaweza kuangalia ule uelewa wake utazidi kiasi gani na ile skills yake ikawa imezidi, kwa sababu wengine wanatumia hizi social media kwa ajili ya kuposti tu, kaona umbea akaweka, sio kafanyaje. Kumbe ile social media kama yeye ni msanii inamsaidia kwenda kutafuta channel nyingine, kutafuta network, kutafuta connection mbalimbali ambayo itamsaidia kwenye kazi yake. Kwa hiyo yote hayo tutakuwa tuna discuss kwa ajili ya kwenda kuboresha kazi zetu. Ingine masuala ya nani ya kiufundi, kama nilivyosema teknolojia inabadilika. Kwa hiyo kuna vifaa tulivyokuwa tunatumia miaka hiyo sio sasa hivi.
Mambo mengi, unaona. Sasa kwa hiyo vyote tunajaribu kwenda navyo ili mradi angalau na sisi hata kama kile hakitoshi, lakini at least hicho tulichokipata basi tutumie katika njia ambayo itawezesha kuendana na hali halisi.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.